E bwana wewe, kuna watu wawili Yanga. Kuna mtu mmoja anaitwa Vasco da Gama.
Naam.
Alafu kuna mwingine sasa inabidi nimuongeze cheo leo, anaitwa Don Bosco. Na zaidi ya miezi miwili tunafanya kazi taasisi moja ya Hatani.
Ni kweli kabisa.
Hongera na pole kwa majukumu.
Asante sana Priva. Unajua Young Africans Sports Club imetupa majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba tunatunisha mfuko wa kiuchumi na kuifanya klabu yetu inaendelea kuimarika kwenye eneo hilo kwa kuhakikisha kwamba tunatafuta wanachama popote pale walipo, tunawafikia, tunawasajili sawa sawa, na kuwapa sasa zile elimu mbalimbali kuhusiana na faida ambazo watazipata kwenye wanachama wao, ikiwemo hii pia mojawapo ya kushiriki kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo ndio maana unaona kwa muda mrefu sana kuwa mikoani. Mimi nishai kuambia watu kwamba mkiniona Dar es Salaam basi mjue niko kwenye mapumziko, lakini natamani sana niwe nazama huko ndani ndani. Ndio maana watu wakaniita mzee wa chaka tuchaka, mwenezi, njoo tuandikishe tupatie kadi zetu kwa wakati. Kwa hiyo mimi naenda kutengeneza historia ya klabu yetu kwa kuwafikia wanayanga popote pale walipo na kuwarahisishia hili zoezi la kujiandikisha kupata kadi zao za wanachama.
Unajua kwa nini nilikuita Don Bosco?
Ndio nataka leo niambie.
Don Bosco bana, kila eneo alilopita aliweka alama. Aidha ni uwanja wa mpira, makanisa, mahospitali, vitu mbalimbali alifanya. Naamini hata wewe maeneo ulikokwenda ulikwenda kuhubiri vizuri imani ya wananchi.
Ni kweli na nimelipokea hilo jina. Nadhani sasa wanayanga wanaotazama kupitia Yanga TV na wao watakuwa wamelipokea jina la Don Bosco. Kwa nitakuwa na majina mawili, Mwenezi na Don Bosco, na mmeshaelezwa maana halisi ya neno Don Bosco ni nini na alifanya vitu gani, na obviously ni vitu ambavyo vinafanana na hiki ambacho mimi nakifanya. Kila ninapopita najaribu kutoa elimu kwanza, kumuelimisha mwanayanga aelewe umuhimu wa kujiandikisha na kuwa mwanachama, umuhimu wa kulipa ada yake kwa wakati, lakini pia kuwaeleza mambo mazuri ambayo yatarajiwayo yanayokuja, ambayo mwanachama anaweza akabenefit kwa kupitia kadi yake ya wanachama. Na wengi wamekuwa wakielewa na zoezi limekuwa na mwitikio mzuri sana. Hivi ninavyokueleza, Yanga ndio klabu ya tatu sasa hivi kwa barani Afrika kwa kuwa na wanachama wengi. Sio Tanzania, barani Afrika. Klabu namba 3, ya kwanza Al Ahly, wa pili na sikutajii, wa tatu na ndo tumeingia sisi sasa baada ya zoezi hili kulifanya kwa muda mrefu.
E bwana, umegusia jambo zuri sana. Kwa nini mimi niwe na kadi ya wanachama?
Yes.
Kuna hili swali liko sana, nafaidika nini?
Ni kweli hilo ni swali ambalo tunaulizwa sana, lakini hii pia ni platform ya wanayanga waweze kufahamu. Kitu cha kwanza unatakiwa ujue, ukisha kuwa mwanachama, klabu yetu sisi inamilikiwa na wanachama kwa 51%. Sasa ukitaka kuwa mmiliki wa hii klabu ni lazima cha kwanza uwe mwanachama. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanachama wote wa Yanga wanaimiliki Young Africans Sports Club. Ukiwa shabiki, maana yake ni kwamba wewe jukumu lako ni kwenda uwanjani kushangilia basi, lakini hauimiliki hii klabu. Ila mwenye mamlaka ya kusema hiki nataka, hiki sitaki, basi huyo anatakiwa awe mwanachama. Hiyo ya kwanza. Pili, ukishakuwa mwanachama unapata fursa ya kugombea nafasi mbalimbali za klabu yetu, kuanzia ngazi ya matawi mpaka kwenye makao makuu. Unapata fursa ya kugombea. Huwezi ukagombea kwenye nafasi yote kama haujawa mwanachama. Lakini tatu, unapokuwa mwanachama kuna 24,000 yako ya ada ya miezi 12. Ile fedha inakwenda moja kwa moja kwenye shughuli zote za uendeshaji wa klabu yetu. Hizi furaha ambazo tunazipata kwa sasa, haya makombe ambayo tunayapata, wachezaji wazuri ambao tunawapata, wote wanatokana na financial stability ya klabu yetu. Maanake tuna uwezo wa kuwalipa kwa wakati na kuwasajili kwa fedha ambazo tumekubaliana. Kwa hiyo maanake ili tuweze kupata mafanikio ni lazima tuwe na fedha ya uhakika. Na fedha hiyo inatokana na nini? Inatokana pia na wadhamini, lakini pamoja na sisi wenyewe wanachama. Umeelewa? Na hii ndio inapelekea sasa uimara wa klabu, kwa sababu kama huna hela ambayo ipo kwa muda wote, maanake inaweza ukajikuta kuna siku unamhitaji mchezaji fulani, alafu mfukoni ukawa huna kitu, utasubiria mpaka fulani aje akupe hela. Lakini au mwanze kusemana kwamba huyu katoa hela hii, huyu kanunua ya kijiko ya kwangu.
Au mwanze kusimangana. Hajatoa, sio hii sambusa jana ulizokuwa unacheza.
Sambusa za jana mlizokula zile hela na wadai, huko udaiwi mtu. Ukishalipa tu 24,000 wewe umemalizana na klabu yako, unamwambia Rais Hersi, mimi natamani nione Yanga yangu inabeba ubingwa, kwa sababu Nimekwisha lipa ada, nimeshatimiza wajibu wangu. Kwa hiyo hiyo pia ni eneo lingine mojawapo la kuweza kuisaidia klabu kwa kupitia ada ya wanachama. Lakini hii ni wewe kuinufaisha klabu. Je, wewe unanufaikaje kwa kadi yako ya wanachama? Sasa hapa ndipo wanayanga wengi wanatamani kupasikia. Cha kwanza sisi tumeangalia pamoja na furaha tunayoipata hii, yawezekana kuna siku mwananchi mwenzetu kapata matatizo ya kiafya, tukaenda sikuingia mkataba na hospitali ya Aga Khan. Ni hospitali ambayo ina huduma nzuri sana, ambayo mwanayanga ukienda pale ukahudumiwa, umepata changamoto ya afya ukihudumiwa, zile gharama zote ambazo utagharamia kulingana na hayo matatizo yaliyokupata, ukionesha kadi yako ya wanachama, basi wewe katika gharama ile 15% itapunguzwa, watalipa Yanga. Kwa hiyo kama uliambiwa utalipia shilingi 100,000, manake toa 15% ya hiyo 100,000, unaweza ukajikuta unalipa 85,000. Sio, umenielewa eh? Yanga inakuemesha cover cost za gharama ya matibabu yako kwa sababu ya yani hiyo ni 24,000 yako tu.
Kadi ya wanachama
Lakini ukiacha hilo, tukasema kwamba sisi tumeingia mikataba na baadhi ya makampuni mengine. Mfano, tuna mkataba na kampuni ya Silver General, sawa sawa, kampuni ambayo inajihusisha na ukopeshaji wa simu za kisasa, simu janja. Kwa hiyo ukiwa mwanachama wa Yanga popote pale ulipo, una uwezo wa kukopa simu janja na ukalipa kidogo kidogo, ili uendelee kuwa kwenye mitandao ya kijamii, ujue taarifa mbalimbali za Yanga, ujisubscribe na Yanga TV, lakini vile vile uingie kwenye application za Yanga ujue taarifa mbalimbali, uwe na simu janja. Hii utaipata wapi? Ni Yanga ndio imekurahisishia hilo zoezi kwa kupitia kadi yako ya wanachama kwa shilingi 24,000 tu. Lakini kuna pikipiki za Heroes tunakopesha. Ukiacha hilo, sisi tunajenga uwanja. Uwanja lazima ujengwe pia kwa nguvu zetu. 24,000 yako hiyo hiyo inakwenda kujenga uwanja wa Kaunda pale. Zipo faida nyingi, tumejaribu kuzungumza mpaka na president, tukasema basi kwenye baadhi ya mechi tuangalie hawa wanachama wetu wasiingie gharama sawa na mashabiki. Kuna baadhi ya mechi wewe utakuwa ni shahidi, tumeweka pale mechi za kimataifa, ukiwa mwanachama maana yake ni kwamba una uwezo. Kuna mechi tuliiweka mwanachama anaingia bure, ukiwa na kadi yako tu unaingia bure, shabiki alikuwa analipia. Tukaja mechi nyingine tukasema mwanachama alipe kidogo, shabiki alipe kiasi hiki. Kwa hiyo mwanachama tunakupunguzia baadhi ya gharama kwa sababu wewe ulikwisha weka 24,000 yako uliwekeza kwetu, na sisi tuna kila sababu ya kukuhudumia wewe usipate maumivu tena.
dhamana.
Naam, na zipo nyingi zinakuja. Zipo nyingi, ni Yanga.
Huku CRDB, huku NBC, huku NMB na wenyewe pia wame
Sasa kwenye mabenki ndio usiseme. Ukienda CRDB, NMB, NBC, kadi yako ya wanachama itakuwezesha sasa kwanza kuitumia kwenye shughuli zote za kibenki, kuweka na kutoa fedha, lakini mabenki yote yana huduma za mikopo mbalimbali kwa vikundi, kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ukiwa na kadi Yanga, maana ukienda kule una uhakika hata riba yake ni ndogo. Yaani wewe ushindwe wewe. Sisi Yanga tunasema kadi yetu sisi sio ya kujia tu peke yake kwenye mkutano mkuu, hapana. Ni kadi ambayo pia ina matumizi mengine ukiacha hilo. Achana na kuvuka kwenye vivuko na wapi, kuingia uwanjani unaweza kutumia kadi yetu kulipia tiketi. Kwa hiyo ni wewe tu mwananchi. Na ndio maana tunawahimiza wanayanga ambao mpaka sasa hawajapata hii huduma, wajitahidi popote pale walipo, wapitie mitandao yetu ya kijamii, wapitie watafute maafisa mbalimbali wa klabu yetu, wawaulize namna bora ya kuweza kupata hii huduma. Lakini kwenye mechi zote huwa tuna ili zoezi huwa linafanyika la kuhakikisha mwanayanga anapata huduma ya kujiandikisha na kuwa mwanachama.
zile mbombo, sisi sijapata kadi yangu imepanda imeshuka. Sasa hivi kadi zinapatikana popote ulipo. Don Bosco anakuja mkoani kwako huko, kila mara nimekuwa nikikuona, ulifika mpaka Rombo rafiki yangu.
Nimefika Rombo na nikauliza, hivi huyu Abiudi anasema yeye ndiye mfalme wa Rombo, ni kweli? Basi nikapitishwa machaka yako yote pale, nikasema Abiudi amefanya, sijaribu, umefanya kazi kubwa sana katika maeneo ambayo nimepita kwa Kilimanjaro.
Hakuna ulipoharibu.
Basi Rombo wanaongoza kwa kuwa na wanachama wengi sana. Naamini kwa maana wanakusupport wewe kwa sababu pia ni afisa wa Yanga, lakini pia ni mwenyeji wa kule.
Mwenyeji wa kule.
Wanaona kuna kila sababu za wasema mtu ni kwao, mcheza kwao utunzwa. Kwa hiyo wamekusapoti na wewe uhakikishe sasa unaendeleza kuwaambia kuna burudani nyingi sana zina.
Pale mkuu Rombo ulipita pale.
Nimepita kote, nimepita. Na uzuri wa Rombo ni kitu kimoja kwamba unaweza ukaenda leo ukapanga urudi leo alafu ukalala. Na mimi ni mbovu sana.
Rombo hapiti mtu pale.
Au piti hivi hivi Rombo bwana.
E bwana Move Vibe, hebu uje hapa Move Vibe, uje uwaambie wadau ambao wanafuatilia.